Tunaweza kuanza.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala rasuli Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wapenzi watukufu wa Kiislamu na wale ambao bado hamjapata bahati ya kuwa Waislamu, karibuni tena katika studio zetu hizi katika kipindi muhimu katika siku ya leo. Mezani mwangu hapa naye mwalimu wa walimu, tunapenda kumuita hivyo, Mwalimu Said Juma Kinyogoli. Huyu bwana historia yake ya hii mihadhara katika kazi ya Allah toka utotoni ameanza kuifanya hii kazi. Hata sisi wakati tunasikiliza hii mihadhara huwa tunapenda kusikiliza vile ambavyo walikuwa wanavisema. Niweze kusema tu ni mmoja katika walimu ambao walinipitisha darasani na kuwa mmoja katika wahadhiri Tanzania, nao sasa hivi wanaopambania dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwalimu Said Juma Kinyogoli, karibu sana katika studio zetu. Karibu sana, karibu sana.
Asante, asante sana, shukran.
Tumekualika hapo kwa kitu kimoja tu. Leo tuko katika siku muhimu sana, lakini tunapendelea utupe historia kidogo. Kuna neno duniani linaitwa Pasaka. Watu wengi wanapenda kuzungumza na wengine wanasherekea Pasaka, lakini katika vichwa vya watu hata neno Pasaka lenyewe hatufahamu ni nini Pasaka. Na je, kwa mujibu wa Uislamu linakubalika hiyo Pasaka? Na ipi historia yenyewe kabisa ya Pasaka? Shida tunataka tufahamu, Mwalimu Said Juma Kinyogoli, historia nzima ya neno Pasaka baina mimi tunayesema na watu wanaonisikiliza. Nini maana ya Pasaka na asili yake ni nini hasa?
Alhamdulillah, shukran sana Ustadh Shafi kwa fursa hii. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam, amma ba'd. Ndugu zangu katika imani ya Kiislamu na msiokuwa Waislamu, wafuatiliaji kwa ujumla, kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa fursa hii, lakini pia mmepata nafasi ya kukaa katika meza pamoja na muhadhiri mashuhuri, muhadhiri mahiri Sheikh Shafi, na yeye akiwa amenisimamia katika jambo hili juu ya kuwajuza wanadamu historia kidogo na maana ya neno linaloitwa Pasaka. Alhamdulillah, katika wakati tuliokuwa nao siku chache zijazo mbeleni, watu watakwenda kusherehekea kitu kinachoitwa Pasaka, na kwa sababu watu wanakwenda kusherehekea Pasaka, basi kuna ulazima wa sisi kama watu wa dini kuwajuza watu kiini cha hiyo Pasaka, asili ya hiyo Pasaka, nini Pasaka. Lakini pia katika maelezo ya kunikaribisha kwenye jambo hili umeuliza, je, kuna nafasi ya Muislamu kusherehekea Pasaka? Muislamu na Pasaka ni vipi? Na hili jambo linaweza likawashangaza watu wengi sana, mpaka wengine wanataharuki, Waislamu mbona wanazungumza Pasaka, wanataja Pasaka? Kiasili kabisa Pasaka ni sikukuu iliyoletwa kwa ajili ya Waislamu.
Kiasili.
Kiasili Pasaka ni sikukuu walioamrishwa kusherehekea Pasaka walikuwa Waislamu. Lakini leo sisi Waislamu ndio tunasimama kutahadharisha umma juu ya kile duniani kinachoitwa Pasaka kwamba ni kitu kisichofaa.
Mwalimu Saidi, unaposema kwamba Waislamu ni wazama za Mtume Muhammad au Waislamu wepi unawazungumza?
Vizuri kabisa. Sasa wakati nakuja kutoa hii historia ndio nitakwenda kuwatambulisha hawa Waislamu, lakini nilikuwa nataka niweke haya maangalizo. Waliopewa nafasi ya kusherehekea Pasaka walikuwa ni Waislamu, lakini leo sisi Waislamu ndio tunasimama kutahadharisha umma juu ya kusherehekea sikukuu inayoitwa Pasaka, kwamba Muislamu akisherehekea sikukuu inayoitwa Pasaka ni makosa. Kwa nini tunasema ni makosa? Na kwa nini waliosherehekea mwanzo walikuwa ni Waislamu na kwao iwe sawa na kiwe kitu kizuri? Hapa ndio tunataka watu watufuatilie. Unajua tumekosa nafasi muhimu kidogo ya kulipeleka hili jambo katika ile sura ya ukubwa wake, kwa sababu tofauti tofauti ambazo pengine tumeshazieleza katika matukio mengine, ila hapa tunaweza kupata nafasi kama darasani, watu wakatusikiliza na wakatuelewa, na nina imani kutoka kwako kutakuwa kuna maswali yale ya kujenga kabisa faida ambayo watu wanatakiwa kuipata huko walipo sasa hivi.
Naam. Naam.
Muislamu wa zama tulizokuwa nazo kusherehekea Pasaka tunayotangaziwa duniani sasa hivi ni makosa, kwa sababu Pasaka tunayotangaziwa duniani sasa hivi wanaoitangaza ni majirani zetu Wakristo. Wakristo hawa ni watu ambao Mungu amewasema kwamba wapo karibu kwa urafiki na Waislamu.
La tajidanna ashadda aqrab mawadatan lilladhina amanu alladhina qalu inna nasara, walio karibu kwa urafiki na Waislamu ni wale wanaosema sisi ni Wakristo. Kwa nini? Dhalika bi anna minhum kisisina wa ruhban, kwamba kuna makasisi na kuna marubani wale watawa. Hawa watu huwa hawafanyi kibri, hawatakabari, wakijua haki wanaifuata. Na tuna imani kwa darsa hii tunaweza tukafanikiwa kuwaachanisha watu wengi siku chache zijazo na kusherehekea kitu kinachoitwa Pasaka, kwa sababu hatutaongea kwa vichwa vyetu, mimi na wewe tutaongea kutoka katika vitabu vitakatifu vya Mwenyezi Mungu. Nini Mungu anasema, nini Mungu anataka.
Kwa mujibu wa aya hiyo kwamba hakuna ugomvi baina ya Muislamu na Mkristo, hao ni rafiki zetu.
Hakuna ugomvi baina ya Muislamu na Wakristo. Mungu amesema wapo karibu kwa urafiki, hajasema ni marafiki 100% wa kuwapa siri na nini, sehemu nyingine Mungu amekataza, lakini anasema wapo karibu kwa urafiki. Kwa nini? Kwa sababu tunashirikiana nao mambo mengi na nini, na ndio maana unaona katika nchi yetu ya Tanzania hakuna siku mtu akae labda afikirie kutakuja kutokea vita ya kidini katika nchi hii. Kwa nini? Kwa sababu tunapata matukio yale ambayo yanafanya tupunguze jazba zetu katika masuala ya dini. Tunapata wakati wa Waislamu na Wakristo tunakaa tunazungumza, huyu anataja imani yake, hii imani yake. Lini itatokea vita ya kidini wakati watu mnapata nafasi ya kukaa na kuzungumza?
Haiwezekani.
Kwa hivyo Korani sura ya 4 ya 157 hii sasa ndio inaleta tafsiri ya uharamu wa Waislamu katika zama hizi duniani kusherehekea Pasaka. Allah anasema, a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa qawlihim inna qatalna al-masiha Isa ibn Maryam, kwamba kuna watu Mayahudi wanasema kwamba wao wamemuua Masihi Isa mwana wa Maryam, mtume wa Mwenyezi Mungu. Yani Isa mtume wa Mwenyezi Mungu, wao Mayahudi wanasema wamemuua, lakini Allah akaweka kanusho pale, anasema wama kataluhu wama salabuhu walakin shubiha lahum, tena wa innal ladhina ikhtalafu fihi la fi shakkin minhu, kwamba hawakumuua wala hawakumsulibisha isipokuwa walibabaishiwa mtu mwingine, wao wakamdhani kuwa ndiye Isa. Kwa hivyo kwanza, kwa mujibu wa Qur'ani, Isa bin Maryam hakufa. Sasa hii Pasaka tunayotangaziwa sasa hivi duniani tunaambiwa ni kusherehekea kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo, na huo ndio ukombozi kwa Wakristo, kwa wanasherehekea Pasaka. Sasa hapa ndipo panapoingia uharamu wa Muislamu kusherehekea Pasaka. Sasa kama Muislamu kusherehekea Pasaka ni haramu kwa sura hii, ina maana gani kusema kwamba Pasaka walipewa Waislamu? Basi kuna Pasaka tofauti. Sasa hapo ndio tunakuja katika kufundisha. Ipo Pasaka ambayo Mungu aliileta kwa manabii na leo tutawaona manabii wote walioisherehekea. Alafu pia kuna hii Pasaka ambayo kwa lugha rahisi tunasema ni ya uongo. Hata wewe utakuja kunisaidia baadaye, nani aliyeileta? Nani aliyeileta mpaka leo ulimwengu umechanganyikiwa, unasema Pasaka, kufa na kufufuka kwa Yesu, Pasaka, lakini kipi kilichoachwa katika asili? Naomba twende katika Agano la Kale sasa, katika Torati. Hapo unaweza ukanisaidia kuyapitia maandiko. Nisomee Kumbukumbu la Torati sura ya 16 mstari wa kwanza, tuanze kuangalia alau vifungu kadhaa, alafu twende katika historia, alafu tunaweza tukapata nafasi nzuri ya kushajaisha umma inshallah. 16:1 Kumbukumbu la Torati.
Inasema utunze mwezi wa Abibu ukamfanyie Pasaka Bwana Mungu wako, kwa kuwa ilikuwa ni mwezi wa Abibu alipokutoa Misri usiku Bwana Mungu wako.
Simama hapo. Mwenyezi Mungu hapa anaitambulisha kalenda kwa wana wa Israeli wakati wa Nabii Musa. Anawaambia, na hapa ndiyo eneo ambalo neno Pasaka kwa mara ya kwanza linatamkwa, linaanza kuzungumzwa duniani. Historia yake haikuanza hapo. Pasaka historia yake imeanza miaka ya 1850. Tukisema historia, yani katika kile chanzo cha Pasaka ni hijra ya Nabii Ibrahim pale aliposema inni dhahibun ila rabbi sayahdin rabbi habli minas salihin. Anatoka Mesopotamia, Babeli, baada ya kutumbukizwa katika ule moto ambao Mungu aliunadia akamwambia kuni bardan wa salama ala Ibrahim. Alipotoka katika ule moto akaona watu wangu mbona wanataka kuniua, akasema mimi naondoka, no inni dhahibun ila rabbi sayahdin rabbi habli minas salihin. Akaondoka katika nchi ile akaenda mbali. Alitoka Mesopotamia, yani Babeli, akaenda Kaanani, Jerusalem. Alipofika Kaanani akapata mtoto wake wa kwanza anaitwa Ismaili. Huyu tunamuacha tunapoitafuta Pasaka katika watoto wa Ibrahim, Ismaili hausiki. Ismaili utakuja kumgusa utakapomtafuta Mtume Muhammad, utakapoitafuta hija, utakapotafuta ibada zinazofanyika Maka leo, Safa na Marwa, ibada ya kusai, ibada ya kumpiga mawe shetani, ndio utakuja kumzungumza huyu Ismaili, kwa sababu matukio yake ndio yalikwenda huko kwa pale alipokwenda kuishi katika nchi ya Maka. Mtoto wa pili alimpata anaitwa Ishaqa.
Huyu ndio tunakwenda naye katika ile Pasaka, kwa sababu Isaka alizaa watoto wawili, Esau na Yakub. Yakub akawa ndiye mtoto mbarikiwa, japo kuna baadhi ya vitu vilitokea pale katika zile baraka zao kwa mujibu wa Biblia. Sasa huyu Yakobo huyu ndiye aliyefanya wakati wa Musa lije ili neno, ukumbuke mwezi wa Abibu ukamfanyie Pasaka Bwana Mungu wako, kwa kuwa ilikuwa ni mwezi wa Abibu alipokutoa Misri usiku Bwana Mungu. Kwa nini Mungu anasema alipokutoa Misri? Kwa nini watolewe Misri? Maana yake waliingia wakati gani? Ndio huu wakati wa Yakobo. Na nikasema Yakobo ndio asili ya kitu kinachoitwa Pasaka. Kwa hivyo baada ya hijra ile ya Ibrahim, hijra ya pili alifanya mzee Yakobo. Yakobo hijra yake ni maarufu sana, wanazuoni wanaizungumza. Hapa ndani ndio utawakuta watoto wake wote 12 wale: Raubeni, Isakari, Naftali, Zabuloni, Manase, Yuda, Gadi, Asheri, Benyamin, Yusuf, watoto wake wote wale. Hawa wote 11 waweke pembeni, mchukue Yusuf. Alitumbukizwa katika kisima na ndugu zake, akaenda Misri akafanywa mtumwa kule. Baadaye akaja akapata kazi, akawa waziri wa hazina katika serikali ya Firauni wa Misri. Alipokuwa waziri akafasiri ndoto ya ng'ombe saba waliokonda kuwala ng'ombe saba walionenepa. Wakati anafasiri ndoto ile akaonekana kwamba ana maarifa. Aliposema kutakuwa na miaka 7 ya neema, tulime sana, tutakachoweka akiba tutakuja kukitumia katika miaka 7 ya ukame. Akapewa yeye ile jukumu la kuandaa akiba, akasimamia mashamba, kilimo, akawa ni mtu mkubwa, akawa ni boss. Haikuwa kwa ajili ya Misri peke yake, ilikuwa katika Mashariki ya Kati yote, mpaka kule kwa mzee Yakobo na ndugu zake waliomtumbukiza kisimani. Njaa ikaingia ikawa kubwa sana. Walipokamatwa na njaa wale watu wote wa ukanda ule wanajua chakula kinapatikana wapi? Misri. Hii ndio sababu ya hijra yao. Walienda mara ya kwanza wakapewa chakula kidogo. Yusufu aliwatambua kwamba hawa ni ndugu zangu. Walipokwenda mara ya kwanza akawaambia, nyie mna mdogo wenu. Mzee Yakobo alikuwa na wake wanne, Lea, Raheli, Bilha na Zilpa. Sasa huyu Raheli ndiyo mke mdogo, alikuwa mrembo sana, mzuri, na huyu ndiye mama wa Yusuf na Benyamin. Hata Yusuf ni kijana mzuri sana, lakini mama yake alitangulia kuwa mzuri sana. Mzee Yakobo alimpenda sana, lakini bahati mbaya Mungu alimfunga tumbo lake akazaa watoto wawili wa mwisho kabisa. Sasa Yakobo akawapenda sana wale watoto, kule kuwapenda sana kwa sababu ni watoto waliozaliwa na mke aliyempenda sana, na watoto waliwapenda sana, pakasababisha chuki kwa wale ndugu wengine. Kwa nini ndugu zetu wanapendwa sana wa mama wa mwisho? Na ndio sababu akatumbukizwa kisimani kumuondoa karibu na macho ya nani? Na macho ya baba yao. Sasa alipokuwa Misri akawatambua ni ndugu zangu. Walipokuja sasa, baada ya kuwatambua, akawaambia nyinyi mna ndugu yenu mwingine wa mwisho. Yusufu amepotea ndio, lakini mnaye mwingine Benyamin. Mkija tena nitawapa chakula baada ya kuja naye. Walipokwenda wakamwambia mzee wao, mzee hakuwa na namna kwa sababu ni njaa kali. Akamtoa Benyamin akampeleka kule. Walivyokwenda sasa wale, Yusufu akajitambulisha. Baada ya kujitambulisha, taarifa zikafika kwa mzee, ikabidi mzee Yakobo sasa akahama rasmi. Anatoka zake sasa kule Jerusalem, anakwenda Misri, anakwenda kwa mtoto wake Yusufu. Walipofika Misri, Yakobo na Yusufu, kwa sababu ya Yusufu wakawa ni watu mashuhuri, watu watukufu, unajua ile watu wanaoheshimiwa.
Ndio.
Yule mfalme akafa aliyewapokea na kuwaheshimisha. Alipokuja mfalme mwingine akaanza kuona hawa ni wageni tu, kwa nini wanakuwa watukufu hivi? Akaanza kutengeneza mazingira ya kuwanyanyasa, kuwatesa. Wakaenda wale wafalme mpaka akaja mfalme mwingine baada ya miaka 400. Unajua walikaa katika mateso yale kwa miaka 430 mpaka hii 16:1 Kumbukumbu la Torati, Mungu anasema kwa kuwa ilikuwa ni mwezi wa Abibu alipokutoa Misri usiku Bwana Mungu wako. Hapa tayari washasota miaka 430, wanavunja mawe, wanalima mashamba ya vitunguu, wametaabika na kutaabika na kutaabika, hakuna mfano. Baada ya mateso yale sasa miaka 400 ilipopita ndo akaja mfalme. Mfalme huyu ni maarufu sana, tunamwita Firauni, Farao. Huyu sasa ndo akawatesa vibaya mno, akawatesa vibaya mno. Katika nyumba yake huyu Firauni akalelewa Musa. Musa alivyolelewa akafanya pale utetezi wake, akaua mtu, akakimbia, akaenda Lebanon,
Hapa hapa kile kizazi cha kina Yusufu kishaondoka
kishaondoka na kingine kimefuata, ni miaka 400.
na 30 sasa.
Kiazi kimeondoka, kimeondoka, kizazi kimeondoka, imefika wakati wa Musa. Musa amekimbia katika nchi ya Misri, amekwenda Lebanon kwa Nabii Allah Shuaib, akapewa mke, anaishi kule. Akiwa kule sasa ndo anapewa jukumu la kuja kufanya ukombozi ambao utakuja kuitwa Pasaka, kama ambavyo tutautazama.
Idhhabu ila firauna innahu tagha, nenda kwa Firauni aliyechupa mipaka. Anatoka kule anarudi kwa Firauni sasa ndo anamwambia Firauni, hawa watu washateswa tangu wakati wa Nabii Yakub, Yusuf, wanateseka katika nchi hii. Mungu anataka sasa warudi kule kule katika nchi yao ya wazee wao, kule kule alipotumbukizwa Yusuf kisimani, wanatakiwa warudi kule sasa waendelee kufanya ibada zao, kwa sababu Israeli ilikuwa ni taifa teule ambalo Mungu alikuwa analipa manabii na alichagua. Wanatakiwa warudi kule. Firauni akagoma, akasema hawa ndio wanafanya kazi katika nchi, tutawatoa hapa waende wapi? Ndio ile miujiza sasa, kaleta wachawi wanatupa kamba, Musa anatupa fimbo yake inageuka nyoka, inameza. Yani mlolongo wa mambo ulikuwa mengi pale. Baada ya hapo Firauni anagoma, Mungu ndo akaleta yale mapigo 10 yale ambayo kwenye Biblia yameelezwa na katika Qur'ani yameelezwa.
Ndio.
Pigo la kwanza Mungu alileta majipu. Watu wote katika nchi wana majipu, majipu yanatoka mwili mzima, mausaha yananuka, hakuna mfano. Pigo la pili Mungu akaleta chawa. Chawa wameingia katika mwili, wanadhoofisha na watu wanakufa, wanaharibikiwa. Mungu akaleta pigo la tatu, vyura. Vyura wamejaa katika ardhi ya Misri, wameifunika Misri yote mpaka inafika mahala mchanga wa ardhi hauonekani. Pigo la tatu Mungu akaleta nzige, wakamaliza mazao yote, wamekula wamekula, watu wanakufa na njaa. Pigo la tano Mungu akaleta tauni, ameua wanyama wote, wanyama wamekufa, hali ni mbaya. Pigo lingine Mungu akaleta damu, maji yote katika nchi ya Misri yakageuzwa kuwa damu. Alimradi mapigo yalikuja yalikuja, lakini yote Firauni alibakia kuwa mbishi.
Lengo nini ya mapigo ya Mungu kuleta?
Anapigwa pigo moja, Firauni anauliza, nani alileta hili pigo? Anambia ni Mungu ndo ameleta. Sababu nini? Anataka uwaruhusu watu wake warudi katika nchi ile, kinyume cha hivyo ili pigo litaendelea kuangamiza. Firauni anamwambia Musa, mwambie Mungu aondoe. Tushakubali, akiondoa tutawaruhusu. Likiondoka lile dhara au yale matatizo, Firauni anamuuliza, mfano labda amekuja chawa, anamuuliza Musa, ndio mara yako ya kwanza kuona chawa? Mbona ni vitu vya kawaida? Anagoma. Wakija vyura, mara yako ya mwanzo kuona vyura? Hawa ni kwamba walikuja kwa wingi na wameondoka kwa wingi. Kwa hiyo ni mara yako ya kwanza kuona majipu. Mbona ni maradhi siku nyingi hapo? Anagoma kwa akawa sasa kule kugoma kwake ndio yakaenda yale mpaka mapigo 9. Yalipomalizika 9, Mungu ndio akamwambia nalileta pigo la 10 sasa mwenyewe atakutoeni. Ndio hii Pasaka.
Kwa hiyo Pasaka ni pigo la 10 baada ya ubishi wa Firauni wa mapigo 9.
Katika tafsiri tatu wa Firauni. Pigo la 10 ndio hili Pasaka. Pigo la 10 lilikuwa nini? Sasa hapa tunaweza tukapata nafasi ya kuangalia maandiko.
Naam.
Pigo la 10 Mungu anamwambia Musa, ukisoma katika 12:1. 12:1 Kutoka, Mungu anamwambia Musa achukue mnyama kondoo au mbuzi mwanamume mwenye umri wa mwaka mmoja, wamchukue siku ya kwanza, wakae naye katika nyumba yao mpaka siku ya 14. Ikifika siku ya 14 wamchinje yule mnyama magharibi, jua likizama. Wakishamchinja, damu ya yule mnyama wakati wanamchinja isimwagike ardhini, waweke chombo, wanaichukua ile damu. Wakishaichukua ile damu, wakishachinja yule mnyama amemweka pembeni, ile damu wanapaka katika mimo miwili ya nyumba, yani kulia na kushoto, katika milango mikubwa na katika kizingiti cha juu cha nyumba, zile nyumba za wana wa Israeli. Wanafanya hivyo. Huyu mnyama sasa kinachoendelea kwake ni kitu gani? Mnyama huyu anachunwa, anaandaliwa vizuri. Huyu mnyama anatakiwa aliwe.
Sheikh Saidi, wasione kwamba labda maneno tu natoa. Hii ni hii 12:1 hii. Bwana akanena na Musa na Haruni katika nchi ya Misri akawaambia, mwezi huu utakuwa mwanzo wa miezi kwenu, utakuwa ni mwezi wa kwanza wa mwaka kwenu.
12:1.
Semeni na mkutano wote wa Israeli mkamwambie, siku ya 10 ya mwezi huu kila mtu atatwaa mwanakondoo kwa hesabu ya nyumba ya baba zao, mwanakondoo kwa watu wa nyumba moja. Na ikiwa watu wa nyumba ni wachache kwa mwanakondoo, basi yeye na jirani yake ndiye karibu na nyumba yake, na watoe mwanakondoo mmoja kwa kadiri ya hesabu ya watu, kwa kadiri ya ulaji wa kila mtu, ndivyo mtakavyofanya hesabu yenu kwa yule mwanakondoo. Mwanakondoo wenu atakuwa hana ila ila mume wa mwaka mmoja, mtamtoa katika kondoo au katika mbuzi.
Simama hapo kidogo, alafu tutaendelea. Umeona, anatakiwa kondoo mwanamume wa mwaka mmoja au mbuzi, kondoo au mbuzi, tena asiwe na ila, asiwe na kilema cha aina yoyote. Wanamchukua sasa huyu mnyama huyu ndio yanatajwa maandalizi yake, namna ambavyo anatakiwa kuandaliwa. Ukiendelea nayo maandiko hapo, Mungu anasema watamchoma, hatakiwi kuchemshwa, hatakiwi kuchemshwa, hatakiwi kuliwa mbichi, anachomwa.
Ndiyo.
Baada ya kuchomwa sasa, utaratibu unaendelea. Mtakuwa na nyinyi wenyewe mnajipanga, mna mambo fulani ya kujipanga. Hebu soma sura ya 12 mstari wa 20, mstari wa 21.
Tuanze 21.
Yeah.
Hapo ndipo Musa akawaita wazee wa Israeli na kuambia, nendeni mkajitwalie wanakondoo kwa jamaa zenu, hivyo mkamchinje Pasaka.
Umesikia sasa hapo kuna kitu tumekifuata. Nendeni mkajitwalie wanakondoo kwa kabila zenu mkamchinje Pasaka. Umeona jina la huyu mnyama huyu? Huyu mnyama sasa ndio anaitwa Pasaka. Kwa hivyo kwa tafsiri ya kwanza nilipokuambia kuna Pasaka ya Waislamu, Pasaka ya Waislamu ni mnyama kondoo au mbuzi, mwanamume mwenye umri wa mwaka mmoja aliyeamrishwa kufanya Pasaka hiyo ni nabii wa Mungu Muislamu, Nabii Allah Musa alayhi salatu wasalam. Kwa Pasaka yenyewe ni mnyama, mnyama anayeliwa. Ukisikia kitu kinaitwa Pasaka ni mnyama, mnyama ambaye analiwa tena anachinjwa. Musa anasema mkamchinje Pasaka. Sasa akaweka utaratibu pale kwamba mnamla vipi, mnavaaje wakati wa kumla, mnatakiwa mumle mleje, yani jinsi mtakavyomla. Sio, umeelewa vizuri? Mnamlaje mlaje. Sura ya 12 katika kitabu cha Kutoka, anzia aya ya 42. Labda tuanzie hapo.
Ilikuwa mwisho wa miaka hiyo 430, ilikuwa siku ile ile ya kwamba majeshi yote ya Bwana yalitoka nchi ya Misri. Ni usiku wa kuangaliwa sana mbele za Bwana kwa sababu ya kuwatoa katika nchi ya Misri. Huu ndio usiku wa Bwana ambao wapaswa kuangaliwa sana na wana wa Israeli wote katika vizazi vyao.
Sawa sawa, twende taratibu taratibu. Anasema ni usiku wa kuangaliwa sana, kwa sababu katika usiku huu kuna jambo. Umeona hii amri inakuja, Mungu anawaambia wakiwa katika nchi ya Misri.
Ndio.
Nilikwambia pale na maandiko yameonyesha damu inawekwa hivi hivi na hivi.
Kwenye miiba ya mlango.
Ile damu inakuwa ni alama, kwa sababu linaloletwa ni pigo la 10. Sasa kwa damu ile kuwekwa katika vizingiti viwili na miimo ya nyumba, malaika wanakuja kutoa adhabu ya pigo la 10. Pigo la 10 ni pigo gani? Katika nchi ya Misri anauliwa kila mzaliwa wa kwanza. Si umeelewa vizuri?
Ndio.
Yaani mfano nyumba hii kuna mtoto wa kwanza anakufa. Kama babake naye pia ni mzaliwa wa kwanza kwa babake anakufa. Yaani mfano kama hivi katika Dar es Salaam yetu hii, unaamka asubuhi mnasikia pale watu wanalia msiba, wote nyinyi mnakwenda pale kuwapa pole. Lakini sasa mfano siku mmeamka asubuhi hapa nyinyi mnalia msiba, mnasubiri watu waje wakupeni pole. Mnaona kimya, mnatoka nyumba ya pili unakuta watu wanalia, nyumba ya tatu watu wanalia. Matokeo yako unakuja kugundua kwamba Dar es Salaam nzima hii yote kila nyumba kuna msiba. Maana yake mshtuko ni mkubwa sana. Sasa kumbe Mungu alileta pigo hili akijua kwamba Firauni atakubali tu. Na kweli kwa sababu vifo sasa hii ishakuwa ni hatari.
Kwa hiyo msiba.
Firauni akakubali, akawaruhusu wana wa Israeli. Na ndio maana unaona ni usiku wa kukumbukwa sana. Kwa sababu baada ya miaka 400 ya mateso, huu ndio usiku ambao wameondoka. Lakini kumbukumbu ya kuondolewa kwao, kumbukumbu ya wao kunusurika na mateso haya ni mnyama ndiye aliyetumika. Kwa hivyo huyu mnyama amepata kumbukumbu ya kipekee. Amepata kumbukumbu ya kipekee. Kwa hiyo tunazungumza Pasaka ni mnyama, lakini mnyama ambaye ameandaliwa kwa ajili ya kutengeneza uhuru wa wana wa Israeli. Kwa hivyo wana wa Israeli wao wanaruhusiwa kusherehekea Pasaka kwa sababu Pasaka kwao ni sikukuu ya ukombozi, ni sikukuu ya uhuru. Baada ya mateso ya miaka mingi katika nchi ya Misri, pale walipokombolewa ndio wakasherehekea Pasaka. Na ndio maana unaweza ukaangalia hata sheria aliweka pale Mungu namna ya kumla, wao wamefungwa viuno vyao.
43.
Hebu endelea hapo katika mstari wa 43.
Musa na Haruni, amri ya Pasaka ni hii:
Mungu anamwambia Musa na Haruni, amri ya Pasaka ni hii. Sasa nataka watu wote wasikilize amri ya Pasaka. Hii ndiyo amri ya Pasaka.
kwanza, mtu mgeni asimle.
Mtu mgeni asimle. Hapo hapo katika mtu mgeni asimle. Akisema mtu mgeni anakusudia nini? Hebu nenda katika Yohana sura ya 6 mstari wa 4 kwa haraka haraka.
Na Pasaka sikukuu ya Wayahudi.
6:4.
Yohana 6 mstari wa 4
Yohana sura ya 6 mstari wa 4 na.
inasema hivi: na Pasaka sikukuu ya Wayahudi ilikuwa karibu.
Naam. Imetosha. Tunarudi kule. Anasema na Pasaka sikukuu ya Wayahudi ilikuwa karibu. Maana yake Pasaka ni sikukuu kwa ajili ya Wayahudi, wao ndio waliokuwa wamekaa utumwani. Hawezi kuisherehekea mtu mwingine. Mfano leo tarehe 9 mwezi wa 12, 9 Disemba. 9 Disemba ni kwa ajili ya Watanzania, Watanganyika.
Watanzania ndio tunasherehekea siku ya uhuru katika taifa letu. Wakenya nao watake kusherehekea 9 Disemba.
Haiwezekani.
Waganda nao watake kusherehekea 9 Disemba. Inawahusu nini wao? Lakini wao pia wana sherehe zao, tarehe zao za uhuru wao, watasherehekea wao. Sisi hata mapumziko siku hizo hatukai, tunaenda kazini, maisha yanaendelea, havituhusu hivyo.
Je, sasa kama mfano wewe ndo uko 9 Desemba alafu Mkenya amekuja hapa Tanzania kwa ajili ya matembezi akakutana na hiyo sikukuu.
Mkenya akija Tanzania akikutana na hiyo sikukuu, atuambie jina la sikukuu linaitwaje?
Linaitwaje?
Ni sikukuu ya uhuru wa Tanzania.
Wa Tanzania.
Ajitazame kama ni Mtanzania asherekee, lakini kama yeye ni Mkenya, jina la sikukuu lenyewe linamtaka akae pembeni.
Ndio hii mgeni Akae pembeni.
Ndio hapo anakuambia mtu mgeni asimle.
Asimle
Yaani mtu mgeni, hata ukisikia mgeni maana yake katoka sehemu nyingine kaenda pale.
kaenda pale.
Ndio hilo swali lako, yupo pale pale Israeli, lakini yeye sio Mwisraeli, ni mgeni.
Ni mgeni.
Mungu kashasema asimle. Sasa angalia watu sio Israeli wanakuja kula huku huku Tanzania kabisa. Sasa hapo tunakwenda wapi? Nini tunasoma vitabu gani? Pasaka hatakiwi kuliwa na asiyekuwa Mwisraeli. Mungu anasema mtu mgeni asimle. Hata kama upo ndani ya Israeli, muda wa kuwa ni mgeni, Mungu kakataza asimle. Endelea.
Lakini mtumishi wa mtu ambaye awaye yote aliyenunuliwa kwa fedha, ukisha kumtahiri ndipo hapo atamla Pasaka.
Sasa hapa kuna kitu kikubwa sana katika kufafanua. Wengine wanaweza wasielewe vizuri. Mtumishi wa mtu awaye yote uliyemnunua kwa fedha. Unajua zama hizo kulikuwa kuna utumwa.
Ndio.
Sasa mtumishi sio yule wa kumwajiri. Yaani uliyemwajiri mwisho wa mwezi unamlipa, hali Pasaka.
Hali Pasaka.
Ukisikia uliyemnunua kwa fedha, huyu ni mtoto wako sasa, ni wa kwako, utamuozesha wewe, ukitaka wewe ndio utaenda kumuuza sehemu nyingine, kizama za utumwa.
Mali yako.
Kwa hiyo ni mali yako. Lakini pamoja na kuwa ni mali yako, mataifa mengine hayakuwa na kanuni za kutahiriwa. Sasa kashakuja kwako, sawa, ni mali yako, unamiliki kila kitu. Lakini kama kuna baadhi ya vitu ambavyo ni mila kwa Wayahudi haujamfanyia, bado hana nafasi ya kula Pasaka. Ili yale sharti umtahiri.
Umtahiri.
Yaani maana yake ushamuingiza katika ile miliki yako, ushamfananisha na baadhi ya mambo muhimu ya Wayahudi. Ukisha kumtahiri ndipo hapo atamla Pasaka.
Akae kwenu hali ya ugeni na mtumishi aliyeajiriwa wasimle Pasaka.
Wasimle Pasaka. Si Mungu ameweka wazi. Kwa hivyo mgeni yoyote anayekaa kwenu huko huko Israeli, Jerusalem, anakaa kwenu, lakini anakaa katika ugeni au ameajiriwa, mwisho wa mwezi unamlipa mshahara, huyo hakuna Pasaka, haruhusiwi kula Pasaka.
Amli Pasaka. Na aliwe ndani ya nyumba moja tu.
Tena Pasaka yenyewe basi. Alafu ukisikia Pasaka aliwe, aliwe, maanake Pasaka ni kile, ni yule mnyama anayeliwa, ndio Pasaka mwenyewe. Na ndio maana anasema Pasaka aliwe ndani ya nyumba moja. Ina maana nini? Ile Pasaka, yule mnyama akishachinjwa tayari, ile damu imewekwa, yule mnyama haruhusiwi nyama yake kutoka ndani ya ile nyumba. Yaani hakuna kuchukua kibakuli kidogo kumpelekea jirani kama leo wenzetu wanavyofanya, vya suzazuza vya nguruwe wanavyotembezeana katika manyumba za majirani. Hakuna kitu cha namna hiyo. Haitakiwi hiyo. Ndani ya nyumba moja. Maliza.
Usichukue nje ya nyumba nyama yake yoyote.
Usichukue nje ya nyumba nyama yake yoyote. Yaani huyu mnyama Pasaka huyu nyama yake ndani mle anapochinjwa hairuhusiwi nyama yake yoyote hata kutoka nje ya nyumba. Kwa sababu gani? Ukishaitoa ile nyama nje ya nyumba, hii nyama ambayo ina damu ndani yake ina malengo, unaweza kwenda kuzuia watu wanaotakiwa kuadhibiwa wasiadhibiwe. Kwa sababu wale malaika wanaangalia ile damu ya Pasaka, ndio wanaziacha salama zile nyumba zenye damu, wanapita juu, wanakwenda katika nyumba zisizokuwa na damu ambazo ni za Wamisri, wanafanya yale mauaji ya kila mzaliwa wa kwanza. Sasa wewe unaanza kuchukua minofu, unaenda unachuruza churuza damu huko mitaani, unaweza ukapeleka ulinzi kwa watu wasiohusika. Anasema usiitoe nje ya nyumba nyama ya huyu mnyama anaitwa Pasaka.
Wala msivunje mfupa wake uwao wote.
Tena huyu mnyama mwenyewe jinsi ya kuliwa, unatakiwa mnamgawanya kwenye joint mle, sio mfupa wa mguu katikati unaukengeta unakuja, hakuna kitu cha namna hiyo. Mnagawanya katika maungio mle, mnachoma, mnakula, kwa sababu kwanza hachemshwi, haliwi mbichi wala hakaangwi kwenye mafuta. Hii ni nyama ya kuchoma tu. Ehe.
Na wafanye jambo hili mkutano wa Israeli wote.
Na wafanye jambo hili mkutano wa Israeli. Hili swala Waisraeli, Mungu amesisitiza sana.
Wafanya jambo hili mkutano wa Israeli, mkutano wa Israeli. Hii sikukuu ni kwa ajili ya wana wa Israeli. Kwa hiyo tunaposema kwamba Pasaka, na ndio maana tulikuwa tumetia dhamira kubwa sana ya kueleza ukweli kuhusu Pasaka, kwa sababu wanadamu wanapotoshwa. Leo wanaambiwa mambo ambayo hayapo katika vitabu, na haya yaliyopo katika vitabu watu hawaambiwi. Kwa hivyo Pasaka ni sikukuu kwa ajili ya kusherehekea wana wa Israeli kukombolewa mwaka wa 1520 kabla ya kuzaliwa Yesu, wakati wa Nabii Musa walipoondolewa kutoka katika nchi ya Misri, wakavuka bahari na Musa akiwa kiongozi wao, wanakuja katika nchi yao ya ahadi, nchi ya Kanaani, kule alipotoka mzee Yakobo na mzee Yusuf. Walipofika katika bahari pale, Musa akawa anaona kuna maji. Wakati huo Firauni kashaakhirisha swala la kuwaruhusu, anakuja kwa ajili ya kuwakamata kuwarudisha. Wanafika wanaiona bahari ile pale, wanaangalia nyuma, wanakuta majeshi ya Wamisri. Musa akaanza kulia katika 16:14 Kutoka, analia. Wana wa Israeli wanamlaumu, mbona umetuleta tunakuja kufa jangwani? Mungu anamwambia Musa, mbona unanililia mimi? Waambie wana wa Israeli waendelee mbele na inyanyue fimbo yako juu ya uso wa bahari. Musa akanyanyua fimbo yake, maji yakaanza kuchemka, yanajigawa, yakaweka huku ukuta wa maji na huku ukuta wa maji, katikati ya maji pakapatikana barabara kubwa pakiwa nchi kavu. Musa na wana wa Israeli wakaanza kupita. Angalia hii Pasaka ina matukio mazito ya miujiza, ina matukio makubwa ya uwezo wa Mungu, na ndio maana ilibaki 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 kwa manabii wote waliisherehekea, kwa sababu ni kitu kikubwa katika historia ya wana wa Israeli.
Moja moja katika maajabu kwamba hata namna ya ulaji wa ile Pasaka kwa mujibu wa 12:8 watakula nyama yake usiku ule ule,
Usiku mmoja tu
inatakiwa iliwe. Tena imewekwa motoni pamoja na mkate usiotiwa chachu, tena pamoja na mboga zenye uchungu,
imeokwa motoni kwa mna mkate ambao haukuwekwa hamira, mboga zenye uchungu. Huku kwetu mboga zenye uchungu ni kama mchunga vile.
unachanganya.
Kwa sababu kuna matukio ya ukakasi mazito yatatokea baada ya ulaji wa Pasaka. Kwa hivi vyote ni kama maandalizi: mkate usiochachwa, umeshapambana, mboga zenye uchungu, hata wao wenyewe sio kilegevu legevu. Endelea hapo, utaona kitu.
Tena msiile mbichi wala kutokoswa majini, bali imewekwa motoni, kichwa chake pamoja na miguu yake na nyama zake za ndani, wala msibakishe kitu chake chochote hata asubuhi.
Marufuku kula mbichi, wala isichemshwe na maji. Kichwa chake ndio. Yaani ni kama mashindano ya kula nyama na zile mboga chungu usiku kucha. Unakula unakula, huyu kakamata weka mdomoni, huyu unakula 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 mpaka kuna kucha. Kukisha kucha sasa, kuna vitu pengine mnaweza mkawa mmeshindwa, vimebakia, mmeshindwa kuvila kwenye ile nyumba nyote. Mungu anasema fanya.
Bali kitachosalia hata asubuhi mtakichoma kwa moto, haugawi wala kugawa.
Unachukua moto unateketeza. Hakuna kuweka kiporo, hakuna kugawa, hakuna kiporo. Huyo ndio Pasaka. Maana hii ni Pasaka ya Bwana.
Tena mtamla hivi:
Sasa angalia na utaratibu wenyewe ulioletwa yale masharti ya namna ya kumla. Mnamla hivi, mnakuwaje wakati mnakula?
mtakuwa mmefungwa viuno vyenu,
Kwanza mnakuwa mna mishipi ile katika viuno,
mmevaa viatu vyenu miguuni na fimbo zenu mikononi, nanyi mtamla haraka haraka.
miguuni mmevaa viatu vyenu, mmekamata fimbo katika mikono yenu. Alafu kula kwenyewe ni kwa haraka haraka, kwa haraka haraka, kwa sababu kuna kitu kinakuja kutokea. Kuna mauaji mazito, maangamizi yanakuja kutokea. Kwa nini kula Pasaka? Kuna watu wanaangamia, kwenu inakuwa ukombozi. Mnamla haraka haraka. Maliza.
Hii ni Pasaka ya Bwana.
Hii ni Pasaka ya Bwana. Hizi Pasaka za kwenda baa na kiti moto, mmejiachia katika viti vya kuzunguka. Pasaka za nani?
Sasa haya mbona siaoni kama huku ndugu zetu majirani wanaofanya Pasaka, tumepanga nao nyumba moja, haya hayafanyiki.
Kwenye Biblia huko kuna maandiko yanasema mwapotea kwa sababu hamyajui maandiko wala uwezo wa Mungu. Kwa sababu katika Ufunuo sura ya 22 inasema namshuhudia kila mtu ayashikae maneno ya unabii wa kitabu hiki.
Maneno ya unabii wa kitabu hiki.
Mtu yoyote akiongeza, Mungu atamuongezea mapigo, na mtu yoyote akipunguza, Mungu atamuondolea sehemu yake katika mti wa uzima. Kwa hiyo ndio maana tunasema kwamba Pasaka hizi nyingine ni watu kujitafutia sababu tu ya kugombana na nini.
Waislamu sisi tunasherekeaje hii Pasaka?
Sisi Waislamu wa dunia nzima hatuwezi kuisherehekea Pasaka kama walivyoisherehekea wana wa Israeli.
Ndio.
Lakini hii kumbukumbu kwa sababu ni kalenda katika Uislamu. Kwanza muona kuna kitu umejifunza hapo. Mungu anamwambia Musa, mwezi huu utakuwa mwanzo wa mwezi kwenu, wa mwaka kwenu.
Kweli.
Yaani ule ndio mwezi wa kwanza, uliitwa Abibu.
Abibu.
Lakini ule mwezi ulianza kuhesabiwa baada ya nini? Baada ya kuhama, hijra ile.
Ndio.
Musa anaambia kwa kuwa ilikuwa ni mwezi wa Abibu alipokutoa Misri usiku Bwana Mungu wako. Kwa Kwa hivyo lile tendo la kuhama, na hii ni silsila, kalenda nyingi za Kiislamu zinaanzia hivi, na ndio utaona ukweli wa kalenda za Kiislamu kwenye matukio kama haya ya kuhama, kwa sababu hata hii hijiria tuliyokuwa nayo ya Mtume Muhammad ni baada kutoka Maka kwenda Madina imeanza.
Ya Mtume kwenda Madina, ndio.
Na Musa pia alianza kuhesabu kalenda yake baada ya kutoka Misri kwenda Yerusalemu. Ule usiku wanahama ndio kalenda ilianzia pale. Kwa tarehe 1 mwezi wa kwanza ilianzia pale, na ule mwezi ukaitwa mwezi wa Abibu, mwezi wa kwanza huo. Sasa hii sisi hatuwezi kusherehekea kwa kuchinja, si kuweka damu, si kama walivyokuwa wanafanya wana wa Israeli, kwa sababu sisi sio watu tuliowekwa katika utumwa huu waliokuwa nao wana wa Israeli. Wao wanayafanya haya yote kwa sababu hiyo, lakini kwa sababu ni Waislamu wenzetu na sisi ni Waislamu, ipo namna ya kuadhimisha. Tuna siku moja inaitwa Yauma Ashura. Sasa ile Yauma Ashura ndio katika kalenda moja katika matukio yaliyotokea siku ile, ndio hili tukio la wana wa Israeli kuvuka. Sasa tunaadhimisha nini? Kwa saumu tu.
Tunafunga.
Tunafunga siku nzima, tayari tumeadhimisha matukio
Na mwezi wa kwanza manake kwenye Uislamu ndio Muharram, ambao
Muharram, ambao kule ni Abibu, na sisi katika Muharram ndio kuna Yauma Ashura,
tunasherehekea kwa kufunga.
kufunga. Umeshaelewa vizuri?
Nimekuelewa vizuri sana.
Hawa mnyama walikuwa wanamchukua siku ya 10. Umeshaelewa vizuri hapo?
Kuelewa.
Sisi huku kwetu tunafunga Yauma Ashura mwezi 10 mfunguo 4,
Mwezi 10 mfungo 4 sawa sawa na Muharram mwezi wa kwanza wa
Muharram mwezi wa kwanza wa Kiislamu. Na hawa Mungu amewaambia wamchukue mnyama siku ya ngapi? Siku ya 10, wamweke mpaka siku ya 14.
Ya 10 ndo wamchinja.
Sasa sisi ndo ambao tunaogelea katika thawabu za matukio yale ya manabii. Tukifunga ile Ashura tunapata thawabu za watu wa Musa. Unajua Mtume Muhammad umma wake unakuzana thawabu za watu wengi sana kwa matendo yetu, kwa sababu tulipata nafasi ya kuja mwisho, tumewaona wale wote katika maelezo, katika vitabu. Kwa hiyo tumejua waliokuwa wakiyafanya yote, na sisi tunaendelea kustafidi tu kwa yale matendo yao, kama hivi Ashura, siji Ismaili alipotaka kuchinjwa, tukienda Maka tunafanya hizi zote ni faida. Lakini hizi Pasaka nyingine ambazo hazionekani katika haya maandiko hazina nafasi.
Sasa Mwalimu Said Juma Kinyogoli, kwa mujibu wa Biblia hii inaonekana kwamba Pasaka umepewa wana wa Israeli tena kizazi kwa kizazi, lakini Yesu ni Mwisraeli na mama yake ni Mwisraeli.
Ndio.
Hivi mama yake alishawahi kusherehekea Pasaka?
Allahu Akbar. Na hapa sasa tunaweza kusaidizana kitu kimoja kwa wafuatiliaji na wewe pia. Hebu hapo tutazamie Luka sura ya 2 mstari wa 41. Sura ya 2 mstari wa 41. Hebu isome hiyo sasa tuone. Maanake sasa mwanzo nakumbuka niligusa kidogo, wao wanasema Pasaka ni kufa kwake huyu bwana.
Ndio.
Isome hiyo sasa.
Luka 2:41. Basi wazee wake Bwana Yesu huenda Yerusalemu kila mwaka wakati wa sikukuu ya
Ya Pasaka. Wazee wake huenda Yerusalemu kila mwaka wakati wa sikukuu ya Pasaka. Wazee wake Bwana Yesu. Yaani Yesu wazee wake wanakwenda Yerusalemu kila mwaka wakati wa sikukuu ya Pasaka.
Wanaadhimisha Kwa Nabii Musa.
ile ya kwa Nabii Musa. Na ukisikia wazee wake hapa, Yesu alikuwa bwana mdogo sana. Hebu soma tena.
Niendelee sio?
Endelea kidogo.
Na alipopata Bwana Yesu umri wake wa miaka 12 walipanda kama desturi ya sikukuu.
Walipanda ilivyokuwa desturi Na alipopata umri wake.
Na alipopata umri wake Bwana Yesu miaka 12.
Anasema alipopata umri wake miaka 12. Miaka 12 maana yake ni mtoto mdogo sana. Ikawaje?
Walipanda kama ilivyokuwa desturi ya sikukuu.
Desturi ya sikukuu. Unaona, kumbe wazazi wake wamepanda kwenda Yerusalemu kama ilivyokuwa desturi kawaida. Desturi maana yake ni tukio linalojirudia rudia hivi kila mwaka. Kama ilivyokuwa desturi ya kawaida huwa wanakwenda Yerusalemu kwa ajili ya Pasaka. Sasa Yesu ni mtoto mdogo ana miaka 12, yuko na wazazi wake Mariamu mama yake na familia, wanakwenda zao kusherehekea Pasaka. Mtoto mdogo.
Kwa hiyo Yesu
anakwenda kusherehekea Pasaka.
Na walipokwisha kuzitimiza siku, wakati wa kurudi kwao, yule mtoto Yesu alibaki nyuma huko Yerusalemu.
Unaona, wametimiza siku. Ni siku ngapi zile? Ndio zile siku 5 zile. Siku ya 10 unaweka mnyama ndani, unaendelea. Walipozitimiza siku, yule mtoto Yesu alibaki nyuma huko Yerusalemu, alipotea kwenye msafara. Maana siku anakwenda watu wengi. Mtoto Yesu amekwenda kusherehekea Pasaka na wazazi wake. Na Yesu mwenyewe kama nabii Alilazimika kusherehekea akiwa mzima, yupo hai, anaendesha maisha yake, anaishi duniani, naye pia alilazimika kusherehekea Pasaka. Hebu tutazame hapo katika
Mathayo hii 26:17.
Mathayo sura 26 aya 17.
Hata siku ya kwanza ya mikate isiyotiwa chachu, wanafunzi wake wakamwendea Yesu wakamwambia, ni wapi utakapo tukuandalie uwile Pasaka?
Huyu ni Yesu sasa. Imefika siku ya kwanza ya mikate isiyotiwa chachu, ndio ile mikate ile aliyosema katika Torati kule, mikate mboga za uchungu, mikate isiyotiwa chachu, yani isiyoumuliwa ile.
Yes.
Sasa imefika siku ambayo mikate isiyotiwa chachu ndio maandalizi ya Pasaka yashaanza. Wanafunzi wanamfuata Bwana Yesu, wanamwambia wapi unataka tukuandalie Pasaka ukaile? Sasa hapa ukija sasa kwenye yale maelezo kwamba Pasaka hizi za kwetu hizi tunazotambiwa huko kwamba ni kufa na kufufuka kwa Yesu.
Ni kufa na
Sisi kwenye Uislamu kuna kitu kinaitwa hitima. Mtu akifa baadaye anasomewa hitima. Sasa huyu Yesu yupo hai anakula Pasaka, ina maana alikula hitima yake kabla ya kufa.
Alijitangulizia dua. Yesu akawaambia, enendeni mjini kwa mtu fulani mkamwambie, mwalimu asema, majira yangu ni karibu kwako, nitafanya Pasaka pamoja na wanafunzi wangu.
Anaagiza, nendeni kwenye nyumba fulani, nitakaa hizo siku 5 zote hapo nikifanya Pasaka na wanafunzi wangu.
Ndiyo.
Ehe, muda ukafika.
Basi ilipokuwa jioni aliketi chakulani pamoja na wale thenashara.
Jioni Yesu kakaa na wanafunzi wake 12. Sasa jioni ndio ile mashindano ya kula nyama yameanza, muda wa kula ile sasa. Amekaa anataka kula zile nyama za Pasaka pamoja na wanafunzi wake thenashara, wanafunzi 12. Akawaambiaje?
Yesu anasema akawaambia, nimetamani sana kuila Pasaka hii pamoja na nyinyi.
Anasema nimetamani sana kuila Pasaka hii pamoja na nyinyi kabla ya kuteswa kwangu.
Ya kuteswa kwangu.
Ina maana wale wanaosema kwamba aliteswa akaja akafa, kufa na kufufuka ndio Pasaka. Sasa Yesu anasema nimetamani kuila Pasaka hii pamoja nanyi kabla ya yote.
Na neno nimetamani sio kwamba anatamani au atatamani, yani kama kile kitendo unafanya sana, amesikia raha sana.
Imemfurahisha, amesikia raha pale, ndio amekaa wanakula ile Pasaka. Sasa mimi nataka nikuulize swali pia Shafi. Huyu Yesu hapa mzima anasema mwenyewe hajateswa wala hajakamatwa, anakula Pasaka. Unaweza ukanisaidia kuniulizia kwa jamaa zetu, huyu Yesu hii Pasaka aliyokula, kama Pasaka ni kuteswa na kufa kwa Yesu, hii Pasaka aliyokula Yesu alikufa nani? Alifufuka nani?
Swali gumu na mimi nalipeleka moja kwa moja kwa wasikilizaji wetu. Kama Pasaka ni kufa na kufufuka kwa Bwana Yesu, hii Pasaka aliyokula Yesu alikufa nani?
Nani na alifufuka nani?
Na sisi Waislamu wamejitosheleza, kumbe wao Waislamu tunakula Pasaka yetu, tunasherehekea Pasaka yetu kwa kuwaunga mkono wana wa Israeli. Ile siku ya 10 ile sisi tunafunga Ashura miaka yote.
Miaka yote. Swali lingine hapa, tumesoma kule katika sheria za Pasaka, Mungu anasema amri ya Pasaka. Umeona kuna sehemu Mungu kaambia watu wajipake majivu.
Na hili nalo sijapata kuona, maana kuna kipindi unakuta watu wamejipiga majivu, inakuwaje?
Sasa ndio tunasema haya, ndio maana haya tumesema haramu kwa Waislamu. Ni vitu ambavyo havitoki katika vitabu. Tumeangalia hapo, hatujaona majivu. Tumeangalia hapo, hatujaona matawi ya mitende. Tumeangalia hapo, hatujaona ule uongo uongo wa kufunga siku 40. Kwa sababu watu wanafunga wakishajipaka majivu wanasema wanafunga siku 40. Sasa Pasaka ni siku 5 tu. Hivi vitu vyote havipo.
Jamani, tunachokisoma hiki ni Biblia jamani.
Ndio ni Biblia.
Hii ni Biblia. King James Version ni Biblia hii.
Tena hii ni fasiri ambayo wanasoma ya mwaka 1952 ya Kiswahili iliyofasiriwa Mkunazini Zanzibar pale.
52. Ni Biblia.
Imetoka katika King James Version ya Kiingereza. Hii ambayo ndio inatumiwa na Protestant wote katika nchi yetu ya Tanzania na East Africa pia, wanaotumia Kiswahili wanatumia hii, na ndio yenye mambo yote haya.
Sasa haya mambo mengine yanatokea wapi sasa?
Basi kama watapata nafasi, mimi nadhani kwa upande wangu nimehitimisha hapo kwa maswali hayo machache. Yesu alikula, alikufa nani, alifufuka nani? Tumeona hapo kote majivu hatujaona majivu yamepata wapi. Lakini pia tumeona kwamba mtu mgeni asimle. Kwa nini wao sio wana wa Israeli wanakula? Ina maana ndio wanawapenda sana wana wa Israeli au wao ni wapambe? Wapambe.
Yani lile jambo la watu, lakini na wewe hata na mimi lazima niwe nalo. Hapana, sio hivyo.
Na Biblia inasema hivyo ndivyo mtakavyomla Pasaka. Kwa hiyo Pasaka kumbe sharti afanyeje? Sasa kama Yesu mnasema alikufa na kufuka, ili awe Pasaka sharti afanyeje sasa?
Aliwe ni mnyama, aliwe aliwe kama vile kwa analiwa ile kondoo na mbuzi kule kwa kina Musa.
Aliwe ili kondoo.
Sasa Yesu aliliwa na nani?
Asante sana. Asante sana.
Basi mimi nashukuru.
Ndugu zangu, tulikuwa naye Mwalimu Said Juma Kinyogoli katika kipindi chetu kizuri kabisa, ufahamu ukweli kuhusu Pasaka. Kumbe Waislamu wanasherehekea Pasaka kwa kufunga saumu Ashura mwezi 10. Lakini ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, mimi ni Shafii Shomari Pango, niko na ndugu yangu Said Juma Kinyogoli. Tuna maombi kwenu Waislamu kwamba tumedhamiria sasa sisi kuifanya kazi ya Mungu ukweli wa kuifanya, lakini ni watu ambao Mungu katupa uwezo wa kuzungumza na Mungu katupa maneno. Tunachokuomba wewe ndugu zangu Muislamu ni sapota yako katika kutusaidia, mfano vyombo vya kutangazia dini ya Mungu, makamera haya yanahitajika, malaptop haya yanahitajika, kila kitu kinahitajika, majenereta yanahitajika, maspika yanahitajika. Basi tupambane kwa pamoja, tuipeleke dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala mbele. Wama tuqaddimu li anfusikum min khairi tajiduhu inda Allah.
Tajiduhu inda Allah.
Namba zetu zitapita chini hapo. Basi tunaomba chochote ulichokuwa nacho wasiliana na sisi ili kutuwezesha kufanya kazi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Na kwa haraka haraka tu kwa wale wavivu labda kuona inavyoandikwa ya kwangu mimi kwa Tanzania wanafanya jumlisha 255 757 13 61 61, ile jumlisha 255 757 1361 61.
Wa Hii ni Voda.
Ni Vodacom
Basi nadhani na mimi ni wapi ya Tigo. Wewe wapi?
ya Tigo.
Ni plus 255 716 70.